Bana, nataka nijue Joel Master ashachukua nini. Tushafika kwa Sodox hapa sasa. Duka lishazinduliwa tayari. Joel, umechukua nini tayari?
Ndugu yangu ndo natafuta hapa yani.
Ah. Mpaka umechanganyikiwa.
Kila nguo kali. Kwa hiyo sasa naangalia nguo gani ambayo itakuwa noma zaidi kwangu mimi. Mimi mwenzako napenda nguo za plain, yani ambazo hazina makolombwe.
Azma malogologo.
Kwa hiyo niko naangalia angalia hapa ndugu yangu.
Lakini misigo unaionaje?
Ni hatari ndugu yangu. Yaani vitu navyovionaga da ndo navyoviona Kahama.
Kahama.
Yaani vitu vile vile. Kwa hiyo yani Kahama ni kama Dar tu.
Kuona kwa kiufupi na kama kavibao na kufunika Joel Master kwenye kuvaa kwa sababu ya Sodox.
Yeah, Sodox sasa ameamua kuwasaidia watu wa nyumbani kwao. Lakini cha msingi da pia kuna duka kama hili, kwa hiyo tunaenda sawa.
Unaenda sawa.
Eh, kakaangu.
Okay. Sawa. Ukienda kwa Sodox unatumia kama shilingi ngapi na unapendeza kinoma noma?
Ah, kiukweli mimi ni mtu wa kutangaza. Ni mtu wa bure.
Mtu akitonga.
Ya, kwa sababu sinafanya promotion nini, kwa sababu pia tunasapotiana kama vijana, ni mwanangu.
Yeah.
Tumeanza kufanya mimi na Sodox kazi muda mrefu sana. Na ndo mtu wa kwanza kabisa kufanya kazi na Sodox. Kwa hiyo sasa tumeshakuwa kama familia. Kwa hiyo kuna muda kashanifanyisha show nyingi sana, kashanifanyisha kwenye matukio mengi sana. Kwa hiyo kama hivi ambavyo yeye ananisapotigi kwenye show zangu kwenye nini, na mimi nikaona sina budi kuja kwenye jambo lake. Yes.
Mimi nikuache uende kuchagua.
Eh, ndugu yangu.
Eh bana, naona ndugu yangu upo na huku umefika.
Ni aje mwanangu? Kama kaa.
Kaka, niambie brand amepata nini dukani?
Kwanza hapa ngoja ni mnatakaga paka vitu la.
Huyu hatukuwa naye.
Amko kwenye ndege.
Huyu hatukuwa naye kwenye ndege, lakini kaja na ndege ingine. Tumeshangaa sisi ndio tunaenda kumpokea yeye, anadharau.
Ni brother, so atakachoongea inabidi legend anachoongea chochote. Kama mnavyoona najichapa hapa kwa Sodox bana, kwa Sodox hapa ni kupendeza. Kodi zinaongea kama hivi.
Umeona Joel Master chakufanyia?
Tazama. Joe Master utakuja kujinyea, hemu toka, mimi niko kwenye maanani huku na wewe. Yaani kwa kweli mimi najibrand.
Unajibrand.
Yeah, lakini bwana sisi tumefurahi kuona mwanetu amefanya kitu kikubwa. Unajua Sodox anaga zile za kukunja. Unaona, ulikuwa ni mtu hata ukiwa na shida na kitu fulani ukimpigia simu basi inakuwa ni simu moja. So hiyo ni kuonyesha kabisa ni hali gani ambavyo anasupport vijana, lakini pia sisi tumekuwa excited naye kufika katika jambo lake na kuweka mambo yawe sawa kama hivi. Sisi tumefika, unajua kutoka Dar mpaka Kahama ni mbali sana, lakini tumefika kwa ajili ya kusupport kwa sababu ana love.
Eh, kweli.
Ukiona kama hivi ametukutanisha sisi wote tumefika, so tuna enjoy sana.
Hivi unapenda kitu gani mzee wangu ambacho huku Sodox umekiona unasema hapana, lazima nivibebe.
Kama hivi. Si kama hivi makoti nini, si kinyamwezi kabisa.
Tumemaliza.
Yani hapa tumemaliza, yani hapa safi kabisa. Hapa uzuri sasa kwa Sodox unakwambia kodi zinafanyaje?
Zinaongea.
Zinaongea. Kodi zinaongea kwa sababu gani? Ukiwa uongei, hata ukiwa bubu, kodi zitakuongeresha.
Zitakusema.
Sodox, mtu hata akiwa bubu, kodi zitakuongeresha. So kama check the way my brother jinsi walivyo mpendeza na kila kitu, kwa kila kitu kinajieleza. Kinyamwezi kabisa.
Eh?
Sababu ndio ugonjwa wangu mkubwa sana kofia. Lakini pia nilishakichafua sana kwenye duka la Msasani. Kwa hiyo huku nimekuja kama kulipea ama kukazia yale maangamizi ambayo nimeandaa tokea jana.
Ushachukua kama ngapi?
Bwana, nimechukua full kama tatu hivi. Sitaki masiala. Kwa hiyo hapa naangalia tena kofia za ya kumatch katika hizo nguo tatu ambazo nimechukua. Maana nilipata kipu moja tu. Kwa hiyo nilivyoulizia mzigo kule dukani nikamwambia mzigo mwingine umekuja huko. Nikasema nikienda huko nitatisha.
Tuambie uyuniki wa Sodox na watu wengine huko.
Kikweli Sodox amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kuwa wa pekee. Na kama unavyojua wasanii mara nyingi huwaga tunapenda kutumia vitu vya pekee au kuwa na vitu vya pekee. So ni mtu mmoja ambaye amekuwa akizingatia sana, ndio maana umeona wasanii wengi wakiwa wanamtumia katika kazi zake. Amekuwa akifanya vizuri kila siku ya Mungu, mavideo mengi akiwa akishoot, ma presenters wengi wakiwa na support au wanasaidiana, medias nyingi. So ni mtu ambaye amejaribu kuja kitofauti na anazidi kuendelea vizuri.
Okay.
Yeah.
Matishe sana. Hem, niambie umechukua nini ndugu yangu tu hapa?
Ah, okay, kwa Sodox. Unyama ni mwingi mpaka napagawa sasa mwisho wa siku. Naweza hebu naomba mfuko wangu.
Hebu mpe mfuko bana.
Mfuko wangu naomba.
Oh, bana tuone.
Nimechukua vitu vya kutosha ila sasa mwisho wa siku napagawa, kuna vitu vingine mpaka anza kuleta tamaa tena.
Sio kupagawa. Tokea kule kafanya fujo. Kaja huku anachanganyikiwa kwa blaza kama hajajipata hivi ana mapepe.
Toka nipo Dar es Salaam. Nipo Dar es Salaam niliplan kabisa naenda kwa Sodox nachukua tu nguo chache. Nimefika pale nikamaliza kama sio 400,000 sio na ngapi sijui. Au sio Dar es Salaam. Nimefika hapa tena nimechagua ya kwanza na sanga tena naanza kupagana vitu vingine. Kwa hiyo yani mwisho wa siku sasa utatufilisi. Unatulipa hela afu hela yenyewe unachukua mwenyewe, chuma ulete.
Elezea, si hatutanii, sisi hatutanii, hatutanii. Tukimaliza hapa tunakutana pale Choma Zone. Walau japo kidogo kidogo, Tuki sekunde sekunde sio mbaya, tunakata utepe wetu tunazama ndani. Short but simple. Shafi.
Oya, kama kawa wanangu. Shwari kabisa. Kinyamwezi. Ya, naona tumefika hapa. Nini wewe utajinyea na wewe? Unaongea mbali ya nini? Achana hayo mambo ya mbinguni. Tumefika hapa ndugu zetu. Tumependa kwanza kuona jinsi mlivyo hivi na nini, so tupo hapa wengi, tunawasalimia then tunaingia sheti nyeupe mtu ambaye aogi. Karibu bro.
Bwana kwaje? Mko poa? Sisi hatuna maneno mengi sana, tumekuja kufungua duka letu la Sodox, si ndio? Hii nataka nimkabidhi mtu pia. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakayekuwa tayari aje kuchukua hapa sasa hivi. Nani yuko tayari? Nani? Okay. Baada hapo tutaingia ndani tutakata, au sio? Wote tutakutana ndani press.
Oya Kahama ni aje? I go by the name Kusa aka Asali yao. E bwana, tuko safi au sio? Tuko kwa ajili ya Sodox hapa na jambo kubwa sana kwa upande wa Kahama kwa sababu ni raha kuona vijana wanapambana au sio? Mimi nawapenda sana na leo niko kwa ajili yenu hapa au sio? Tunakata utepe, tunaingia dukani, tunafanya mauzo, tunasalimiana vizuri, tunapiga mapicha na mambo mengine yataendelea Choma Zone pale au sio? Ati baby nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila bwana, mimi napenda sana, kuna t-shirt mbili na mimi nizigawe, yaani kwa moja tu hai. Ujinga umeiba moja wewe. Bwana napenda sana, twende kati, kwa sio? Kajo.
E bwana wanangu, mimi nataka niulize kitu. Wanangu tungi na mapenzi bora nini? Sijasikia mnasema kumoka na mapenzi bora nene. Sijasikia mnasemaje? Wao ni no love. Wanangu, Celeste kadudusia duka jipya sio? Kama unavyotuona mabantu tunajua kupoa, basi mnyama mzima anatimiza Sodox. So tuje kupoa hapa kwa Sodox, sio? Tumekuja kwa ajili yenu wanaitwa sio?
Tell master.
Eh bwana, mambo vipi? Shwari. Sasa mtusikilize sasa. T-shirt zipo, au sio? Mimi nimekuja kwa ajili ya mwanangu. Namtaka mtu ambaye anitajie misemo yangu. Msemo wangu mmoja ni upi? Sema. Asante.
Oya, sasa nafikiri mwanangu tumewaona wote, si ndio? Tunawajuaga, tunawatizama kwenye TV, si ndio? Sasa hivi tunataka tukate utepe pale. Baada ya kukata utepe tunaingia ndani na tayari huduma zinaendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.